Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza ni kuhusiana na kile ambacho tumekiona siku ya jana katika surprise ya birthday ya Harmonize. Tuliona alifanya kile kipati kidogo tu pale home, pale Konde Village, katika nyumba yake. Tulimwona mamake alikuwa pale, washikaji kibao, jembe ni jembe. Yani watu walikuwa wako kibao. Yes, sasa watu wengi wakawa wana appreciate kwa sababu moja kati ya kitu cha kipekee. Lakini pia kuachana na hiyo, tukumbuke tu kwamba kutakuwa pia kuna mambo makubwa katika ile siku ambayo amesema yeye Mlimani City, ambayo ameitenga ni siku special kwa ajili ya watoto yatima, watoto wa mitaani na wengine ambao hawajiwezi kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Harmonize jana akatutaarifu kwamba yeye pamoja na familia yake na marafiki zake Konde Village kutakuwa kuna Bakhresa private birthday party, yani itakuwa ni ya kimya kimya, sio ya watu wengi. Akasema kwamba yeye atataka kutana hapo pale kwake Konde Village, yani mambo yao ya moto, na kweli akafanikisha. Tuliona jana watu walikuwa na party, kila mtu alikuwa anapata bata la saizi yake. Sasa Harmonize kuna picha ambazo alipakia jana. Sasa alivyozipakia jana akaeleza kidogo, akaandika kwamba at Bakhresa video tomorrow, unaona. Sasa katika zile video kuna ile t-shirt ambayo ameivaa ya Burna Boy. Watu wakajiuliza why, kwa nini African Jet Burna Boy, unaona ile tunasema ni kama t-shirt lakini kama kina kikao fulani hivi, unaona, sio mikono mirefu, kimejikata yani mikono. Sasa kile alichokivaa kinaelezea life living or impact for eternity. Akasema 2015 on a single ship, unaona. Alafu 2016 kuna Ride Waiton, ilikuwa ni extended playlist. 2018 kuna Outside. 2019 kuna Still a Copper extended playlist. Alafu 2019 hiyo hiyo akatoa African Giant, ambayo ilikuwa ni album. Alafu 2020 akatoa Twice as Tall, unaona, Twice as Tall, excuse me. Kwa hiyo alichokielezea hapa Harmonize na amevaa hii kwa nini? Hii imeonyesha is the special gift ambayo ameipata kutoka kwa Burna Boy, na tunajua ina Burna Boy si kwamba ni kitu cha siri. These are blood brothers na haijaanza leo. Si tumeona we have almost tumeona hichi kitu miaka. Tuliona kuanzia waanze kuimba Kainama mpaka sasa hivi urafiki na ukuaji wa ukaribu wa Harmonize na Burna Boy unazidi kukua kadri ambavyo siku zinazidi kusogea. Na kiukweli amembless na hiyo t-shirt, so yenyewe tuna appreciate. Tunasema yes, this is one among the big appreciation ambayo tumeiona kutoka kwa hawa ambao wanataka kushirikiana kwa namna moja ama nyingine. Tumekuwa tukiona mara nyingi utakuta Burna Boy kampost Harmonize, Harmonize naye anampost Burna Boy, yani that is how it is. Na well is good, sisi tuna appreciate na tunafurahia sana, asikwambie mtu, sisi tunafurahia na tuna appreciate ile movement nzima, kwa sababu hivi vitu ambavyo vinaendelea, hichi ambacho kinafanyika, sisi tulikuwa hatujawahi kutarajia kama tunaweza tukaona kitu kama hichi. Sasa imekuwa ni moja kati ya kitu cha kitofauti, imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa tukifurahie, na ameonyesha support kubwa sana kwa Harmonize kwa kuweza kumpa hiyo zawadi ya kipekee ambayo hakuna mtu mwingine umewahi kumuona ana zawadi hiyo ya kipekee ya Burna Boy. Lakini Harmonize yeye amefanikiwa, amepata bahati hiyo, ameweza kupata hiyo tuseme t-shirts muundo wa Kaosh, unajua, ameweza kuwa blessed na ameweza kumpa. Lakini pia sio tu kwamba ina maelezo mengi kuhusiana na extended playlist za Burna Boy, lakini pia kuhusiana na EP, unajua, na album no, unaona. Lakini pia kuna kitu inazungumza kwamba anamthamini kwa kiasi kikubwa sana mpaka akaamua kumpa kitu kama hicho. Sasa katika moja kati ya vitu ambavyo pia vinahitaji maelezo ni kwamba life living as an impact for eternity. Unaona? 2013 ilikuwa ni album ya kwanza ya Burna Boy. Alafu 2015 ikawa On a Spaceship, hii ilikuwa ni 2015. Alafu 2016 tunakumbuka Burna Boy alikuwa hana album, alikuwa na extended playlist ambayo ilijulikana kama Redemption, unaona? Lakini pia 2018 kukawa kuna Outside ambayo ni album. 2019 kunakuwa kuna Still a Copper ambayo ilikuwa ni extended 2016 tena akatoa albamu African Giant, ambayo hapo ndiko pale ambako tulianza kumuelewa zaidi kuliko kawaida. Alafu 2020 ilikuwa ni Twice as Tall album ambayo mpaka leo inamweka mjini Burna Boy. So safari yake ya mziki kwa ukubwa ilianza 2013 na mpaka sasa hivi tunamjua na ana jina lake mjini na bado tunazidi ku appreciate, na ndicho ambacho pia amekifanya kuonyesha love yake ambayo anayo kwa Harmonize. Ameamua kuionyesha kwa muundo huo hapo, na sisi tunaipokea na tunaisupport tena kwa hali ya juu, yani sio ile kidogo kidogo, sisi tuna appreciate mbaya kabisa, kwa sababu alichokifanya amekifanya kitu kipekee sana kwa Harmonize. Mimi ni entertainer wako, hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification. Amesema ya kwamba leo atachia video ya Bakhresa. Sasa sijajua kama atafanya hivyo kwa sababu leo ni kumbukizi ya mwaka mmoja kuanzia tumpoteze hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa sijajua kama ataweza kufanikiwa leo ama ataifanya kesho, kwa sababu pia leo anaenda kule kwenda kumheshimu na kwenda kujumuika na Watanzania wengine kumwombea Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa sijajua kama atafanikiwa kufanya hivyo ambavyo alitupromise ama itakuwa ndo imeisha hivyo, I don't know, lakini tusubiri tuone.